Usipende kuwa mtu wa magomvi. Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini kwa bidii? Yaani maana yake pambana, fanya uwezavyo uwe na amani na watu. Sio hekima kwa mtu ambaye unamwamini Mungu, ni mtu wa Mungu, unaishi maisha ya kimungu, alafu ni mtu ambaye una mizozo mizozo na watu, mara huyu mara huyu mara huyu mara huyu. Tofauti zipo, watu kupishana, mambo kutokea. Wewe unaweza ukaongea jambo ukiwa na tafsiri chanya, lakini mwenzio akalipokea jambo akiwa na tafsiri hasi. Usitafute mimi ni sahihi, mimi ndo nimemaanisha hivi, yeye kaamua kutafsiri hivi. Kama ameamua kutafsiri hivyo, mimi sina habari naye, mimi lengo langu lilikuwa jema. Hata kama lengo lako lilikuwa jema na wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu wa imani, ile lengo lako jema likaumiza maisha ya mtu mwingine, ni vizuri mkazungumza, na haujui kesho huyo mtu ambaye huna amani naye utamhitaji wapi. Na Mungu huwezi kumpangia. Kama Mungu alipanga kumtumia huyo, ikifika huo wakati atataka kumtumia huyo huyo. Sasa kama ulikuwa hauko naye sawa, sio rahisi sana wewe kusaidika huyo mtu kukubali kutumika na Mungu kwenye maisha yako, au wewe mwenyewe utajizuia kwenda kupokea msaada wa Mungu kwa ule mtu, kwa sababu unajua hakuna amani kati.